GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ni katika kipindi hichi cha janga la corona, Rais wetu ameamua kusimamia na kuwapeleka Watanzania pale ambapo ni mahala sahihi katika vita hivi vya corona. Binafsi tuna kila sababu na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake ambao katika njia moja au nyingine umetusaidia mpaka kusimama hapa tulipofika. Mwenyekiti wa Tume Profesa, kwanza naomba nikupongeze sana kwa kupewa hiyo dhamana kubwa sana. Naomba nikuhakikishie kwamba Rais amekuamini sana. Amekuamini kati ya wengi. Amekupa dhamana hiyo wewe ukiwa mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Nikikosema kwamba amekuamini, maana yake amekuamini sana. Na amenieleza kwamba niwape salamu kwamba anashukuru sana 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 kwa wajumbe nyinyi wa tume, kwanza kwa kukubali kupokea dhamana hiyo ya kuweza kuhakikisha tunaisimamia Tume ya Utumishi wa Walimu, lakini anawaombea kila laheri, mwende mkatimize vizuri majukumu yenu ya Tume ya Watumishi wa Walimu ambao ni chombo muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu, kwa sababu tume hii ina kazi kubwa sana. Katika watumishi wa umma tuliokuwepo, ofisi ya TAMISEMI inasimamia watumishi wa umma takriban asilimia 72.6 ya watumishi wote wa umma. Lakini watumishi wa umma wote waliokuwepo si chini ya asilimia 50 ni walimu. Kwa hiyo tume ina kazi kubwa kusimamia idadi ya watumishi wa umma takriban asilimia 50. Kwa hiyo mwenyekiti na timu yako mmepewa jukumu kubwa sana na dhamana kubwa sana na Dr. John Pombe Magufuli. Tume hii ninyi mmepata mahali pazuri pa kuanzia, maana nyinyi mmekuja katika awamu ya pili kwa kipindi cha miaka mitatu. Wenzenu walianza awamu ya kwanza, muda wao umeisha. Na kupitia mtendaji mkuu wa Tume ya Utumishi wa Walimu na katibu mkuu, mmesikia takwimu za utendaji wa kazi uliofanyika licha ya mazingira magumu na changamoto nyingi. Lakini naomba nikiri wazi kwamba Tume ya Utumishi wa Walimu imefanya kazi kubwa kwa kipindi hichi tulichomaliza. Inawezekana huko duniani, uraiani, watu wakaona kwamba hakuna chochote kilichofanyika kwa walimu. Lakini hii ndio taarifa sahihi. Ukisikia matatizo mbalimbali ya kupanda madaraja, matatizo mbalimbali ya kuhakikisha kila mtu anakaa katika eneo lake stahili yule aliyojiendeleza, kushughulikia masuala ya mashauri mbalimbali, malalamiko mbalimbali, masuala ya rufaa yaliyotoka katika ngazi mbalimbali mpaka katika makao makuu hapa, unaona kwamba jinsi gani kazi kubwa imefanyika. Takwimu zile, mtendaji mkuu, siku inawezekana uzipublish katika magazeti, ionekane kwamba tume tokea uanzishe kwake imefanya kazi kubwa mpaka hivi sasa. Leo hii mwenyekiti na timu yako sasa mmepewa jukumu sana kubwa na kuhakikisha tunaenda zaidi kutoka pale tulipoishia sasa. Nyinyi mmechukua kijiti. Imani kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba tume inaenda kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Na jambo la kwanza, malalamiko ya walimu. Na ndio maana ukiangalia composition ya tume hii ina vionjo kutoka maeneo mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba uwakilishi wa kila eneo uweze kushiriki kuhakikisha kwamba tume hii inafanya kazi vizuri. Tunaona ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yupo mtu hapa. Ofisi ya rais utumishi yuko hapa. Ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa yuko mwakilishi wake. Lakini ukitokana hapa swala zima wizara ya fedha, ambao katika mipango ya bajeti na nini mnahangaika wapi, mwakilishi yupo kutoka kwa kamishina wa bajeti.
Kutoka Wizara ya Elimu ambayo inasimamia sera na kutoa miongozo, mwakilishi yupo. Kutoka chama cha walimu ambao walimu wenyewe ndio wako humo, maanake hawa ni wawakilishi. Tena composition inasema mmoja kutoka shule ya msingi na mmoja kutoka sekondari wapo. Kwa hiyo tume hii ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba jukumu la kuhakikisha swala zima la jinsi gani tunapeleka swala zima la elimu nchini mwetu, usimamizi wa rasilimali watu ambao ni walimu, uboreshaji wa utaratibu mbalimbali wa kupanda madaraja, ninyi ndio jukumu lenu hilo. Wakati mwingine huko mtu anafahamu huenda singine kama zamani enzi za TSD kwamba mchakato wa madaraja huko upande huo. Hapana, mchakato wa madaraja sasa unasimamiwa na Tume ya Utumishi wa Walimu. Kwa hiyo mna kazi kubwa sana mbele yenu ya kuweza kuifanya. Na hili nataka lieleweke vizuri, sababu wakati mwingine halijaeleweka vizuri. Inawezekana mtu anaelewa kwamba huenda mchakato wa walimu kupanda madaraja Tume ya Utumishi wa Walimu. Hapana, ninyi ndio wenye jukumu hilo kubwa sana. Lakini leo hii tuna changamoto za walimu mbalimbali ambao wamesoma, wamejiendeleza. Kuna walimu ambao wamemaliza pamoja katika ngazi za certificate. Kuna wenzao wengine wameenda kujiendeleza katika ngazi za diploma, na wengine wamewaka wamefika katika ngazi ya degree, na watu wengine wana masters mpaka PhD. Lakini naomba niwaambie wajumbe, leo hii kuna watu wana frustration kubwa. Mtu amefika mpaka PhD lakini mshahara wake unafanana na mtu wa certificate. Mtu amemaliza masters lakini hajabadilishiwa utaratibu, yani hakuna hata recognition ya elimu yake haipo. Mwisho wa siku mtu anaona kwamba hakuna sababu ya kujiendeleza, mwenzangu niliyomwacha amepanda daraja, mimi niko hapa hapa, mshahara wake ananizidi. Watu wanaona hakuna umuhimu wa kujiendeleza. Ninyi tume mna jukumu hilo kubwa la kwenda kulisimamia eneo hilo kwa kuliangalia kwa jicho la karibu sana. Mimi nafahamu mwenyekiti, wewe ni profesa, ni mbobezi wa mambo mengi. Nina imani jambo hilo litaenda vizuri katika kuhakikisha kwamba tume inasimama vizuri, inakuwa sikio la walimu, lakini kuhakikisha jinsi gani swala la elimu linaenda mbele, masuala ya kinidhamu. Maana wakati mwingine kama tume ikilala, nidhamu ya walimu mashuleni itashuka. Hivi leo iweje singine mwalimu ni mwalimu ameajiriwa na serikali, singine yuko Jangwani, yuko Azania, yuko Eriboru, analipwa mshahara na serikali, lakini mwalimu yule anaandika notes tu ubaoni, kichwa cha habari respiration, alafu anaambia wanafunzi kopeni notes, alafu anaondoka, anaenda kufundisha private school. Wakati mtu analipwa mshahara na serikali, anachukuliwa hatua za nidhamu, anahakikisha analeta migogoro mingi katika mahali ya kazi. Tume watumishi wa walimu, hilo ndo kazi yenu, mnaenda kuangalia mambo yote. Msimpendelee mtu na wala msimuonee mtu. Fanyeni kazi yenu kwa weledi mkubwa, mmepewa dhamana, mmeaminiwa. Na mimi imani yangu kazi hii sasa itaenda vizuri kama ilivyokuwa inaenda vizuri mwanzo, lakini na imani safari hii speed itakuwa kubwa, kwa sababu kama uzoefu umepatikana tayari, tuna benchmark yetu, tumeanzia wapi sasa, miaka mitatu tufanye kazi gani iliyokuwa kubwa zaidi, na hasa yale masuala ambayo karibuni kuna rufaa karibuni 110 mtendaji mkuu amezungumza. Hilo ni jambo la kwanza la kuanza nalo, na hili niagize hapa jambo hili, hata tume sengine ikiwezekana ndani ya wiki hii kazi ianze mara moja katika eneo hilo. Nia yangu ni nini? Kama kuna mambo ambayo hayajakaa sawa yarekebishwe, na hili ni agizo langu. Mwenyekiti wa tume, manake hapa kazi imeanza rasmi leo hii. Mtendaji mkuu wa tume, katibu mkuu wa tume, naelekeza hayo mambo mashauri 110 yaanze kufanywa kazi haraka iwezekanavyo, na ndani ya wiki hii kazi ianze. Tunachotaka ni kwamba tume isimame kuweza kutekeleza vizuri wajibu wake. Lakini binafsi mimi nina imani kubwa na combination hii ya tume. Na naomba niwaambie, Mheshimiwa Rais anawategemea sana katika tume hii. Selection yenu sio ya kubahatisha. Mmechaguliwa kwa lengo kubwa kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri. Watendaji wa tume niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya. Nafahamu mtendaji mkuu amesema kwamba magari Na nakumbuka nimefanya mpaka nikawatafutia gari fulani hata pick up hivi, bora muende. Kazi iende kipindi kile cha kwanza. Ile mwanzo tulivyoanza anza. Hata gari kwa nani kasema kile kazi ifanye ianze. Shida ya ofisi kasema hata kule tutabanana. Lakini naomba niwapongeze, mmefanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Hongereni sana watendaji wa tume. Kazi yenu kubwa kutoa ushirikiano kwa wajumbe wa tume, kazi yao iende vizuri. Sio mwenyekiti wa tume anataka tume yake ifanye hivi, watendaji huku ndani wanakwamisha. Maana nyie ndio wapishi humu ndani. Hawa wanakuja kufanya maamuzi kwa jambo lililopikwa vizuri. Imani yangu watendaji wakuu wa tume mtakuwa aggressive, mtakuwa innovative na mtakuwa objective. Kwamba mambo tume hii sasa ikipanga muda wake kufanya kazi yake iende vizuri. Imani yangu tume hii itaenda kufanya